Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii ya Aisha's Food. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Leo nitaelekeza jinsi ya kuandaa samaki wa kupaka tui la nazi. Unahitajika kuwa na samaki mmoja mkubwa, mtengeneze vizuri, mtoe magamba, mtoe matumbo, mashavu ya samaki yale ambayo yako juu kwenye kichwa. Kisha mweke sehemu apate kuchujika maji, yani awe mkavu. Baada ya hapo utamchukua samaki wako, utampitisha mistari kama hivyo ambavyo naonyesha. Na unapompitisha mistari hakikisha kwamba kisu ni kikali, pia kwa makini usije ukajikata vidole. Unamweka sehemu yoyote ile ambayo inakuwa ni rahisi kwako kumkatakata hiyo mistari. Mimi nimemkata mistari kadhaa, unaweza kumkata zaidi ya hiyo. Baada ya hapo utamweka samaki pembeni, utachukua kibakuli, utaweka ndimu ama limao kama hivyo ambavyo naonyesha hapo. Halafu utazitoa hizo tumba zake za ndani, utaziweka sehemu pembeni, maana kwamba hazifai tena. Kisha utaweka chumvi kiasi, pilipili ya unga utaweka kidogo. Unaweza kuweka pilipili nzima ukazikatakata pia ni sawa. Utachanganya vizuri, ikisha kuchanganyika utaigawanya mara mbili. Halafu utachukua brush na utaanza kumpakaza samaki wako ndimu, chumvi pamoja na pilipili. Hakikisha kwamba ndimu imeingia mpaka ndani, na ndo maana samaki unatakiwa umwekeke mistari kama hivyo, inakuwa ni rahisi sana ndimu kupenya. Kisha utamweka apate kukolea viungo kwa muda wa lisaa moja. Baada ya hapo utachukua tray, utapakaza mafuta kama hivyo, halafu utamweka samaki wako, utaenda kumgrill kwenye oven, hata kwenye jiko la makaa. Wakati samaki yuko kwenye oven, unachukua sufuria, unaweka tui la nazi, alafu unafuatia kuweka yale maji ya ndimu, chumvi pamoja na pilipili. Hapo nimeweka na binzari ya njano. Utachanganya. Unaweza ukaonja chumvi, lakini usiweke chumvi nyingi sana sababu samaki tayari umeshamweka chumvi. Utapika tui lako mpaka lichemke na liive. Tui linatakiwa liwe zito zito. Mimi nimetumia nazi ya kopo, lakini unaweza kutumia nazi ya kawaida ukaongezea na unga ngano kidogo ili tui lako kuwa zito wakati ukilipika kama hivyo. Unasubiri kidogo kama hivyo tui lichemke. Likisha kuchemka vizuri, utaliepua, utaliweka sehemu lipate kupoa. Na muda huo samaki yuko tayari ameshaiva kama hivyo anavyoonekana hapo katika video. Basi utachukua lile tui, utalimwagia juu ya samaki, yani tui utaliweka juu ya samaki. Na unaweza huyu samaki ukamtolea kwa chapati, ugali, wali ama chochote kile. Mpaka wakati mwingine, nawapendeni sana, bye.